Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye
Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni makala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwapa nafasi wananchi na viongozi wao kujadili hoja mbalimbali zinazoikumba jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo na mwenzangu ni Mary Goret Richard.
Kama ilivyo ada, tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya Corona. Mimi nikisikika kutoka kwangu na Faraja naye akiwa kwake.
Naam, na katika makala ya Haba na Haba juma hili tunajadili.
Maana yake lilipoanza tu ili Corona, tukasikia kwamba wazee ndio tuna hatari zaidi.
Shirika la Afya Duniani pamoja na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania zimeweka wazi kila mmoja bila kujali jinsia wala rika yuko kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya Corona, lakini watu wenye maradhi mbalimbali pamoja na wazee wako katika hatari zaidi ya kuathiriwa na virusi vya Corona pale wanapoambukizwa.
Makundi ya watu wote pamoja na yale wazee yapo katika hatari ya kupata ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Corona, ila wazee ndio wapo katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu na wanaongoza kwa kuwa na matokeo mabaya pindi wanapopata ugonjwa huu.
Ni Dr. Edwin Mng'ong'o kutoka shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na wazee hapa nchini Tanzania, HelpAge International. Lakini serikali inachukua hatua gani kuhakikisha makundi haya yaliyo katika hatari zaidi kuathiriwa na virusi vya Corona yanabaki salama?
Serikali inajaribu kufanya kadiri inavyoweza. Sasa kuna mambo ya kuna vipaumbele, yaani kwa mfano lazima kuwe na sehemu ambayo mtu akiumwa atakwenda pale na atapata huduma.
Ni Dr. Mary Kitambi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Utamsikia tena hapo baadaye.
Sasa juma hili katika makala ya Haba na Haba tunauliza kwa namna gani unawakinga walio katika hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya Corona na hata kupoteza maisha?
Hata wewe unaweza kushiriki katika makala ya Haba na Haba kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684 111222 au kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa akaunti ya BBC_Haba na Haba. Tutakuwa na Rehema Mema hapo baadaye kukusomea ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kila mmoja asipochukua tahadhari zinazoelekezwa na wataalamu wa afya yupo kwenye hatari ya kupata virusi vya Corona. Yani kila mmoja tu yupo kwenye hatari, na pengine unaweza ukapata ukasababisha paka hata kifo. Lakini kundi la wazee na watu wenye maradhi mengine linatajwa kuwa katika hatari zaidi. Kwa nini?
Mapema tulizungumza na Dr. Edwin Mng'ong'o kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na wazee HelpAge International, na hapa anaanza kwa kujibu swali hilo.
Watu katika makundi mengine miili yao ina kinga madhubuti, wakipata ugonjwa wanaweza hata wasionyeshe dalili yoyote kwa vile kinga zao zinaudhibiti ugonjwa huo. Takwimu za kitaifa katika mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza zinaonyesha kwamba hali ya magonjwa yasiyoambukiza yamesababisha asilimia 33 ya vifo vyote hapa nchini kwa mwaka 2017, ambapo kulikuwa kuna jumla ya vifo 134,000 vilivyoripotiwa kuhusishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kati ya mwaka 2016 na 2018 kumekuwa na ongezeko la wagonjwa waliopata huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka watu milioni 3.4 kwa mwaka 2016 hadi watu milioni 4.2 kwa mwaka 2018, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 24. Wazee wengi wana magonjwa mengine kama magonjwa ya moyo pamoja na shinikizo la juu la damu, saratani, kisukari, magonjwa ya mfumo wa kupumua na kadhalika. Mtu mwenye magonjwa haya akiingiwa na virusi vya Corona ni rahisi kupata athari zote, ikiwa ni pamoja na kifo, kwa sababu magonjwa haya tayari yameathiri kinga ya mwili wake. Je, wazee wengi hali zao ni za kiuchumi na kielimu, hasa kuhusu ugonjwa huu ni duni, na wengi wao wanaishi peke yao na si rahisi kwao kuchukua tahadhari zinazoelekezwa na serikali na pamoja na wadau wengine. Aidha, wengi wao wanaamini kuwa ukiwatenga, hata kama utawahudumia ipasavyo, wanatafsiri kuwa huko ni kuwanyanyapaa.
Si rahisi. Hii inaonyesha kuwa wazee wapo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi na madhara makubwa ya ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na vifo.
Ni Dr. Edwin Mng'ong'o huyo utakayemsikia tena baadaye kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na wazee HelpAge International. Tumejadili naye mambo mengi, tutamrejesha tena hapo baadaye. Kabla tujaenda mbali, tumekupa nafasi ya kushiriki msikilizaji, kujibu swali tulilokuuliza katika mtandao wetu wa WhatsApp. Unafanya nini kuwalinda watu walio katika hatari zaidi kuathiriwa na virusi vya korona, hasa wazee na wenye maradhi mengine? Kumbuka kila mmoja anaweza kuathiriwa na virusi vya korona, ila kundi hili lipo hatarini zaidi. Haya ni majibu yako.
Habari, naitwa Yusufu Yusufu, naishi Tabora. Mi nadhani unaweza kumkinga kwa kumpa elimu hasa dhidi ya kujikinga. Kwa mfano, unaweza ukamwambia awe ananawa kila baada ya muda kwa kutumia maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Lakini pia unaweza ukampa elimu kuhusu kuziba uso wake, kuziba mdomo wake na barakoa, yani maski. Ya, nadhani kwa njia hizo hapo unaweza ukawa umemkinga mtu.
Naitwa Nasredi Juma, natokea Shinyanga. Naweza kumkinga mtu na maambukizo ya Corona kwa kujikinga mwenyewe kwa kufuata njia zilizoelekezwa na Shirika la Afya Duniani kama kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni, pia kwa kutumia sanitizer, kuvaa barakoa, pia kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Itasaidia nisipate uambukizi au pia kama imetokea nimepata maambukizo, nitakuwa nimemlinda na mwenzangu kutokupata maambukizo kwa kutumia njia hizo.
Kwa majina naitwa Bora Humaid, naishi Morogoro Mazimbu. Namna ambazo tunaweza kutumia kumkinga mtu na maambukizi ya Corona, kwanza kunawa mikono, kuosha mikono mara kwa mara kwa sabuni, kukaa umbali na watu, kukaa distance, yani kukaa na umbali, kutokusogeleana, kutoku shake hands. Namna nyingine ni kupaka sabuni au kupaka sanitizer mara kwa mara. Hizo ni njia ambazo naweza kutumia kumkinga mtu na maambukizi ya Corona virus.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kila mmoja anapaswa kujilinda ili kumlinda mwenzie. Sasa tukiangazia kundi la wazee, wengi wao huishi na watoto wao ama wajukuu. Ni tahadhari gani wazee hawa wanachukua ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona? Mwenzangu Faraja Samo amezungumza kwa njia ya simu na mmoja wa wazee, bibi maarufu kama Bibi Biseko anayeishi na wajukuu wake, kutaka kujua wanachukua tahadhari gani.
Asante mjukuu wangu. Tena basi umenikumbusha.
Mhm.
Maana yake lilipoanza tu ili Corona tukasikia kwamba wazee ndio tuna hatari zaidi
Eh,
ya kupata hiyo Corona.
ndiyo bibi.
Sasa nikaanza kuhofu kwa sababu wazee hasa sisi tuliokuwa hatuna hata uwezo wa kuweza kununua hiyo nini wanaita barakoa, sijui barakora
Eh, barakoa. Barakoa, barakoa.
barakoa.
Eh,
Hatuna uwezo wazee, na ujue wazee ni akiba ya dunia.
kabisa.
Wazee ndio wanaoweza kuwafundisha vijana maisha. Wazee ndio akiba nzuri iliyowekwa na Mwenyezi Mungu au Mungu. Wazee ndio watu ambao vijana watajifunza kutoka kwa wazee.
Eh, ndiyo.
Sasa mimi bibi na wazee wenzangu
Mm.
tunaona kama tunapata hofu.
Pamoja na hofu bibi, kuna hatua sasa unajitahidi kuzichukua ili usipate maambukizi haya ya virusi vya Corona?
Hatua naweza nikasema kwamba tunachukua, lakini sio yale ya kiutaalamu.
Mm. Mm.
Hatua ninayochukua mimi hapa nyumbani kwangu, nimetafuta ndoo ya kawaida, nimejaza maji na kombe lile kubwa la chooni,
Mhm. Mm.
alafu na sabuni tu ya unga ya kawaida
Sawa sawa.
nimeweka hapo, lakini sio ile ndoo yenye nani, yenye nini ile mnaita
Inayoruhusu maji tiririka.
sio yale ya maji tiririka. Yaani sasa tunaonawa tu kama tuko kwenye harusi za kienyeji.
Okay. Kwani bibi unaishi na nani?
Baada ya mzee mume wangu kufariki,
Mm.
ninaishi na wajukuu zangu.
Wajukuu wangapi?
Ninao wajukuu ambao ni wa yatima, binti yangu.
Okay.
Wajukuu watatu.
Watatu. Na wao wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanakuwa salama lakini pia wanakuweka na wewe salama?
Wanajaribu kuchukua vile vitambaa vya kawaida, anafunga tu mdomo.
Kwa hiyo sasa hivi bibi, wewe unajitahidi kunawa mikono, umepunguza zile safari safari zako za kwenda kutembelea wazee wenzako.
Yaani hao sasa hivi
Eh.
nimewaambia kwenye simu nikasema, jamani, hapa tusitembeleane,
Eh. Ehe.
maana hakuna mtu asiyeogopa kufa.
Lakini kabla ya corona mlikuwa mnatembeleana.
Sana sana.
Sasa bibi, kuna mjukuu wako yoyote aliyoko karibu hapo nizungumze naye?
Ninaye hapa. Jambo. Jambo. Zungumza na mtangazaji hapa, mjukuu wangu.
Halo.
Ndiyo, habari.
Salama.
Nilikuwa nazungumza na bibi namna gani anajiweka salama dhidi ya maambukizi ya corona. Sasa nilitaka kujua wewe kama mjukuu wake na unaishi na bibi, unachukua tahadhari gani kwanza wewe kujilinda wewe mwenyewe lakini pia kumlinda yeye?
Sisi tunavaa vitambaa, yani tunakinga na vitambaa, tunanawa na sabuni, tunakausha mikono yetu na sabuni ya unga.
Mm. Na mfano mtu akataka kuja kumsalimia bibi saizi, unafanyaje?
Lazima kwanza afanye utaratibu, maana sisi sasa hivi tunajilinda kama sisi yani. Akija yani wafuate utaratibu wetu sisi tunaotaka.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mahojiano ya mwenzangu Faraja na Bibi Biseko aliyepo jijini Dar es Salaam.
Wadau yakiwemo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama HelpAge International wanashirikiana vipi na wananchi pamoja na serikali katika kuwalinda watu waliopo kwenye makundi haya yanayoonekana kuwa katika hatari zaidi? Huyu hapa tena Dr. Edwin Mng'ong'o.
Moja ya hatua zinazochukuliwa ni kupaza sauti ya serikali kwa wazee kuhusu elimu ya ugonjwa huu kwa njia ya vipeperushi, mabango na kadhalika. Pili ni kusaidia kutoa vifaa vya kujikinga na ugonjwa huu, lakini kwa sehemu chache.
Ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa kuwanusuru wazee?
Kuna hatua zinazotakiwa kuchukuliwa na serikali. Hatua hizi ni pamoja na kuhakikisha kuwa wazee wanapata elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kinga. Serikali ihakikishe kuwa wazee hawa wanatengewa fedha kwa ajili ya kununulia vifaa vya kujikinga, kwa mfano barakoa, sensitizers, pamoja na vifaa vya kunawia mikono, ikiwa ni pamoja na sabuni. Jamii inajua umuhimu wa kuzuia maambukizi ya magonjwa kwa mtoto mchanga ambaye naye kinga yake ya mwili haijakomaa. Basi jamii ifanye hivyo hivyo kwa wazee, wasitelekeze. Kuna hatua zinatakiwa kuchukuliwa na wazee wenyewe. Wazee wengi bado wanauelewa wa mambo yanayotokea sasa, hasa kwa ugonjwa huu. Waelimishe zaidi ili wakubaliane na hatua zitakazochukuliwa kuwakinga wasipate maambukizi ya virusi.
Kwa kiasi gani wazee kwa idadi wanaathiriwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa?
Hapa ulimwenguni kuna magonjwa makuu manne ambayo siyo ya kuambukiza. Magonjwa haya ni magonjwa ya moyo na shinikizo la damu, saratani, kisukari na matatizo sugu ya mfumo wa upumuaji. Magonjwa haya yanakadiriwa kusababisha 71% ya vifo vyote vilivyotokea mwaka 2016. Vifo hivi vilikuwa ni milioni 57 duniani kote.
Mnawezaje kuwatambua wazee wote nchini ili kuwasaidia wanaohitaji uangalizi maalum?
Utambuzi wa wazee ni jukumu la kila halmashauri. Hii ni kwa sababu kila wakati kuna wazee wanaingia katika kundi hili, wapo wanaotoka kwa maana ya kufa. Halmashauri ndizo zenye jukumu za kuwatambua na kuwapa vitambulisho kama sera na maagizo ya serikali yanavyotaka. Kwa sasa kila kata, halmashauri na mkoa unatakiwa kuwa na baraza la wazee. Halmashauri husika ndizo zenye jukumu la kuhakikisha kuwa mabaraza hayo yanaundwa. Mkoa unatakiwa kuhakikisha kuwa baraza la wazee la mkoa limeundwa. Mabaraza hayo yana majukumu ya kusimamia masuala ya wazee na kuwawakilisha katika vyombo mbalimbali vya maamuzi.
Unafikiri kuna haja sasa ya kuwapa elimu ya kutosha wanaoishi na wazee?
Kwa hali ilivyo na inavyoendelea kujitokeza, kuna umuhimu mkubwa sana kuelimisha wanaoishi na wazee na jamii kwa ujumla wake, ili endapo wale wanaoishi na wazee watazembea, jamii inayomzunguka mzee husika ihakikishe kuwa mzee Anatendewa haki.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mwenzangu Mary Goret Richard akifanya mahojiano na Dr. Edwin ambaye alikuwa akiulizwa na kujibu maswali hayo kwa njia ya mtandao wa WhatsApp.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na hii ni makala ya Haba na Haba.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayolenga kuwaleta wananchi na viongozi wao pamoja kujadili hoja mbalimbali zinazoikumba jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Na juma hili tukiendelea na mfululizo wa makala zinazojadili kuhusu virusi vya korona vinavyojulikana pia kama COVID-19, yaani virusi vya korona vya mwaka 2019. Mary.
Ndiyo Faraja, makala ya mwanzo kabisa kuhusu korona tulijadili kwa ufupi historia ya ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, ambapo tulishaelezea kwamba ugonjwa huu ulishakuwepo miaka ya nyuma na ilishatokea mara kadhaa, japo hiki cha sasa ni kirusi kipya cha mwaka 2019 na kimekuwa tishio zaidi dunia nzima.
Naam Mary, sasa juma hili tunauliza kwa namna gani unawakinga walio katika hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya korona na hata kupoteza maisha?
Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684111222 au kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa akaunti ya BBC_Haba na Haba. Rehema Mema yuko hapa tayari kusoma ujumbe wako. Rehema, karibu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante Mary na Faraja kwa ukaribisho wa kusoma ujumbe mfupi, na moja kwa moja basi nianze na ujumbe wake Eliapenda Mwanyika kutoka Opareni Same, Tanzania, anasema kiukweli ni vyema serikali itoe elimu stahiki, mbinu bora ya kuwanusuru watu hao dhidi ya virusi vya korona. Seneta Robert Mwenda anasema nipo Lupembe, Njombe, Tanzania. Serikali na sekta binafsi ziendelee kutoa elimu kwa umma, maana jamii nyingi hasa zinazoishi vijijini bado hakuna elimu ya kutosha. Lakini Ismail Saki wa Mandewa, Singida, anasema kwanza, kwa sasa Watanzania tuko kitu kimoja kutokana na janga hili la korona, kumwomba Mungu atutolee janga hili. Msikilizaji, kama utakuwa umehisi kuna utofauti kidogo wa utokaji wa sauti yangu ni kwa sababu ya usalama. Nimevalia barakoa maalum kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Sawa, tumetoka kusikiliza ujumbe mfupi uliosomwa kwako na Rehema Mema. Rehema, endelea kuvaa barakoa kama unavyovaa. Magonjwa yanayopelekea kupungua kwa kinga ya mwili yanatajwa kutoa nafasi kwa virusi vipya vya korona maarufu kama COVID-19 kudhoofisha mwili zaidi na wakati mwingine kusababisha vifo.
Magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, virusi vya ukimwi na mengine kama hayo yanatajwa kama magonjwa yanayomweka mgonjwa kwenye hatari zaidi, japo hata wasiougua magonjwa hayo wapo katika hatari.
Sasa tumemtafuta kijana mwenye ugonjwa wa kisukari kutaka kujua yeye anachukua tahadhari gani kama kati ya watu ambao wanatajwa kuwa kuhitaji tahadhari zaidi wasipate virusi vya korona.
Mimi naitwa Lucy John Bosco, ni mwelimishaji, mhamasishaji wa ugonjwa wa kisukari, lakini pia ni binti ambaye ninaishi na aina ya kwanza ya kisukari. Lakini mbali na maradhi ya kisukari, nina shida ya pumu na nina shida ya matatizo ya moyo. Inajulikana kwamba tupo kwenye mapambano ya maradhi ya korona, tunashauriwa sana kujilinda na kujikinga tusipate haya maradhi. Lakini tukiangalia statistic ambazo kuna muda zilitolewa na China, hata nadhani wiki iliyopita tu naibu waziri wa afya alisema watu wenye shida ya sukari, matatizo ya moyo, pumu, saratani na maradhi mengine yasiyoambukiza ndo tupo kwenye hatari kubwa sana ya kupata maradhi haya. Kwa maana kwamba athari za korona kwetu sisi inakuwa ni mara mbili ya yule mtu ambaye hana maradhi yote yasiyokuambukiza. Kwa kama binti ambaye ninaishi na haya maradhi, sawa kibinadamu nakuwa na uoga, lakini ni kipindi ambacho najikinga sana zaidi hata ya mwanzo. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba tukae ndani. Kwa hiyo sometimes hata kama ninahitaji kwenda kumuona labda mgonjwa wa sukari, sukari imepanda au imeshuka, siwezi kwenda, inabidi sasa labda nimtumie voice note ama niongee naye kwenye simu nimuelekeze cha kufanya. Najitahidi sana hata nikitoka labda, najitahidi sana kuvaa barakoa, kujikinga Zaidi kwa sababu anasema sasa hivi virusi vinakaa hewani kwa muda wa masaa kadhaa. Mambo ya kupeana mikono yameisha kabisa, muda wote nakuwa natembea na sanitizer kama nikitoka, najitahidi sana kunawa maji mikono yangu kwa kutumia maji safi salama yanayotiririka pamoja na sabuni. Na zamani nilikuwa tu nanawa tu sekunde 0 basi. Kwa hiyo kipindi hiki kimekuwa kigumu, lakini kwa upande mwingine kipindi hiki binafsi kimenifundisha vitu vingi sana. Kimenifundisha hasa kuanza kujijali mimi mwenyewe zaidi na kuwajali watu wanaonizunguka.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Unasikiliza makala ya Haba na Haba.
Serikali imechukua hatua mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujikinga na virusi vya korona, lakini vipi kwa makundi haya yanayotajwa kuwa kwenye hatari zaidi?
Tumefanya mahojiano na Dr. Mary Kitambi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Dharura na Maafa. Na kwanza tumeanza kwa kumuuliza kwa nini wenye magonjwa sugu ama kinga dhaifu wakiwemo wazee wanatajwa kuwa kwenye hatari zaidi?
Watu wenye kinga dhaifu, ambayo kinga dhaifu mara nyingi inatokana na sababu mbalimbali ikiwemo na magonjwa sugu. Kuna uwezekano mkubwa, sio wote wenye magonjwa sugu watashambuliwa sana, kwa sababu watakuwa na uwezo mdogo wa kupambana na kile kirusi.
Dokta, kuna uwezekano mtu akaishi na magonjwa hayo bila yeye kujua?
Anaweza kawa, kwa sababu ina maana kwamba hayo maradhi hajajua. Na mara nyingi tumeona watu wanadondoka chini wakipima presha 200, 200 na kwa hiyo mtu alikuwa na presha lakini alikuwa hajijui. Na ndio maana sasa hivi hata ukiangalia katika interventions nyingi ambazo zinaendelea ni ile check up, pima afya yako, pima afya yako. Kuna hizo opportunity nyingi zinatokea, watu unasikia hospitali hii inatoa ofa, watu waenda wakajipime peke yao. Unakwenda pale unapimwa vitu vya msingi, presha, kisukari, sijui nini nini hivyo. Ukimaliza unaambia unamshukuru mshukuru Mungu wako,
Sawa sawa.
umepimwa kwa bahati nzuri, uko salama, kila kitu kiko 1 2 3. Au ikitokea tu labda kama pale wamegundua sasa kuna presha, pamoja na kuwa ulikuwa huna tatizo lolote, lakini wewe unaonekana una presha, na hii presha labda ndio inaanzaanza au presha imeshachanganya.
Nini sasa kinafanyika kuhakikisha kwamba watu hawa wanakuwa salama?
Kwanza njia za kujikinga ni zile zile, umeelewa? Njia za kujikinga ni zile zile ambazo kama mtu ambaye hana kinga atakuwa anatumia, lakini hawa watu ambao hawana kinga sasa ni kujaribu, kama ni mgonjwa wa kisukari ahakikishe amefuata masharti yale ya kisukari na sukari yake iko nomo, vyakula vile anavyoambiwa asile, waongeze zaidi lishe, lakini kubwa la msingi ni kutokipata kirusi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kinga cha msingi. Na wewe mtu ambaye kinga yako iko chini, unatakiwa uchukue tahadhari zaidi kwa kuogopa kwamba mimi kikiingia kwangu, uwezo wa mwili wangu unaweza kuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nijitahidi, nawa mikono, tumia sanitizer, epuka misongamano. Ushajua wewe mgonjwa, kwa nini uende sokoni? Mwombe mtu aende akakuchukulia hicho kitu. Yaani zile principles za kuzuia kama watu wengine wote. Ukipiga chafya jikinga, lakini ile kujikinga mara nyingi unazuia watu, lakini na wewe ukiona mtu ana mafua au nini, jaribu kukaa naye mbali.
Huoni ni muda mwafaka sasa serikali kuwapa mazingira yatakayosaidia kuwalinda watu katika makundi haya, ikiwa ni pamoja na pengine kutoa barakoa, hata vitakasa mikono?
Sasa hii vita ya COVID sio ya serikali peke yake, na serikali inajaribu kufanya kadiri inavyoweza.
Mm.
Sasa kuna mambo ya kuna vipaumbele, yaani kwa mfano lazima kuwe na sehemu ambayo mtu akiumwa atakwenda pale na atapata huduma, kusiwe na vifo.
Mm.
Hata hao wachache ambao watapata ugonjwa basi waweze kupata huduma zile, kusiwe na vifo, sababu kuna mambo ya kutoa na oksijeni inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, na wale watakaotoa zaidi tuweze kuwaweka kwenye ventilator. Kuna hayo mambo makubwa makubwa ambayo serikali inayabeba kubwa. Hii ni janga, na sio janga la Tanzania tu, ni janga la dunia.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante.
Asante sana Dr. Mary Kitambi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Dharura na Maafa.
Kwa nukta hiyo tumefika tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti
na wafadhili ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goret Richard na mwenzangu
mimi ni Faraja Samo. Ni kusihi tu usikose kuungana nasi juma lijalo tukiwa katika mfululizo wa vipindi vya virusi vya Corona. Mary, vipi, una lolote kabla hatujaondoka hewani?
Bora umeuliza hivi Faraja, wakati tunasikiliza mahojiano yako kwa njia ya simu na Bibi Biseko, ni kama ulikatisha hivi haukufika mwisho. Hivi pale ndio mlipoishia kuzungumza au kuna kitu umepotezea?
Aha, nilipiga stori nyingi sana na Bibi Biseko, zingine zilikuwa nje ya mada. Mojawapo ilikuwa ni hii hapa, hebu sikia.
Bibi, ulipokuwa kijana ulikuwa unapenda nini? Kucheza mpira, kuimba, kufanyaje?
Yaani mjukuu, umejuaje? Mimi zamani nilikuwa ninacheza netball.
Mm. Mhm.
Alafu mimi nilikuwa naimba nyimbo hizi za Azimio la Arusha kwa sababu nilienda JKT.
Aha, ulienda jeshini ukapiga.
Mimi nilienda JKT Oljoro
Kwa hiyo ulipiga makwata sana pale Arusha pale.
sana, nilikuwa tena nilipata kirungu cha heshima.
Ah, hongera.
Alafu nilikuwa na nidhamu mjukuu wangu, mimi lolko, mimi niko ndani kwenye hema.
I say, hongera sana.
Nilikuwa na nidhamu, namshukuru Mungu sana.
Wimbo gani wa Azimio la Arusha unaukumbuka?
Aha, nilikuwa na wimbo hivi: Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ehe. Tanzania, Tanzania ni tamu.
Tanzania, Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Aha.
Umeona eh?
Nilalapo na kuota wewe.
Umeona Tanzania eh?
Eh.
Niamkapo ni heri mama we. Nilikuwa mwanakwaya mjukuu wangu.
Tanzania. Ah, kweli unajua kuimba.
Haba na haba taifa
Faraja, naona mlikuwa na muda wa kuimba na bibi hapo. Sawa. Katika kufikia tamati kabisa, tukumbushie tu tuliojadili leo hii,
Sawa kabisa Mary. Kwanza tumesikia mtaalam kutoka HelpAge Dr. Edwin Mng'ong'o akiweka bayana kwamba watu walio katika hatari zaidi ya kuathiriwa na COVID-19 ni akina nani.
ambao kwa ujumla ni wote wenye kinga dhaifu kwa sababu zozote zile, maradhi, uzee au hata watoto wadogo ambao bado kinga zao za mwili zinakuwa hazijaimarika vizuri.
Umeiweka vizuri sana Mary, ila kumbuka kila mtu bila kujali rika wala jinsia yupo kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya Corona na hata kuhatarisha maisha yake endapo hatachukua hatua stahiki zinazoshauriwa na wataalam.
Naam, sasa hilo ndio limeelezwa zaidi na Dr. Mary Kitambi kutoka Idara ya Dharura na Maafa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye amesisitiza watu kuhakikisha hawapati Corona, kwani baada ya kuambukizwa virusi hivyo tayari unaingia kupambana kutibu, jambo ambalo si salama kwa kukinga.
Hapo ndipo msemo wa kinga ni bora kuliko tiba unaingia.
Naam Faraja, na kwa siku ya leo ndivyo tunavyohitimisha.
Asante sana msikilizaji, tuonane tena juma lijalo katika makala ya Haba na Haba. Bye.
na mwananchi kujadili hoja, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.